Baada ya caption hii hapa ya Diamond Platnumz, nitainukuu kupitia ukurasa wake wa Instagram, baadhi ya mashabiki wameanza kurudisha ukaribu ambao ulionekana kupotea hapo zamani baina ya watu hawa wawili ambao walikuwa ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu. Tunafahamu Diamond Platnumz ameshaachia video ya wimbo wake Naanzaje, na alipost kipande cha video hiyo na kuisindikiza na caption hii hapa: nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, na hata show ikitokea naitafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa ajili ya mashabiki zangu wamenimiss kunisikia nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda unavyozidi kwenda nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo unanifanya niutamani tena na kumpenda mtu na kuwa kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie zako kwenye kazi mwaya, halafu akaweka hashtag naanzaje. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameonyesha kumkumbuka Wema Sepetu. Na mara baada ya caption hii hapa, basi ghafla tukamuona Wema Sepetu na kaka yake Diamond Platnumz pamoja na mpiga picha Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Lukamba, pamoja kwenye Bata weekend hii hapa. So hii ikazidi kuleta maswali mengi zaidi kwamba huenda hawa watu wakawa labda wako pamoja au kuna connection fulani hivi zinatengenezwa kuwarudisha hawa watu pamoja. Lakini mwisho kumnukuu Diamond Platnumz hapa anasema akili yake timamu inamwambia yeye ajifokasie kwenye mambo yake tu. So Wema anazidi kuonekana karibu na hii familia WCB Wasafi ambayo alikuwa hayuko nayo karibu. Hii inazidi kuleta maswali mengi sana kwamba huenda hawa washikaji wakawa wanatengeneza mazingira ya Diamond Platnumz kuweza kurudi tena hapa pia. Wewe una maoni gani mara baada ya kuziona hizi video za Wema Sepetu? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV, na mimi nitahakikisha kwamba nazicheck na tazipitia pia comments as nimekuwa nikifanya hivyo kila siku pia. Maoni yako ni muhimu sana. Asante kwa DSTV wao wanakuambia zigo kama lote. Mshuhudie Wema Sepetu hapa akiwa na familia ya WCB Wasafi, namzungumzia kaka wa Diamond Platnumz na DJ wake pia Romy Jones pamoja na mpiga picha Diamond Platnumz Lukamba pia kwenye weekend fulani hivi ya bata refu sana, wakienjoy na kubadilishana vitu fulani fulani hivi. Niandikie maoni yako, ni muhimu sana. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Unaonaje huu karibu ambao umerudi ghafla tu wa Wema Sepetu na hawa washikaji?